Munyamaze sana, msikize, si ndio? Atakayepiga kelele ni msha. Basi sasa mnaona vile napambwa na women rep. Usubuhi saa 4 atakuwa ameingia. Saa 4, saa 4. Thank you very much kwa kunifanya mzee wa eneo hili. Kwanza nataka kumshukuru baba. Tunatoka Baragoi saa hii, na kule Baragoi kuna kijana yangu ambaye na assistant yangu ambaye baadaye huenda nikamwachia uongozi wa vyama vya wafanyikazi. Namna hivyo, anaitwa Ernest Nadome. Kidogo kwa governor alikuwa apotee, lakini baba amefanya kazi sawa sawa, amemuunganisha na governor wetu wa Azimio, ndugu yangu Lesiyampe. Sasa hapa hatutakuwa na upinzani wowote. Viti vyote vya area hii ni viti vya Azimio. Mimi nataka kuambia nyinyi wale wanaonisikiza kila siku, mimi nilisema mwaka wa 2014 nikaambia Wakenya, huyu kijana ni mwizi, na wizi sio kazi, wizi sio, wizi sio, wizi sio. Na nikasema yeye hatakuwa president wa Republic of Kenya. Si nilisema hivyo? Na tena sasa nikiwa hapa Wamba narudia, William Samoei Ruto hatakuwa president wa Republic ya Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Yeye ni mtu wa aina gani? Yeye ni mtu wa aina gani? Marafiki zake wote ni we. Na nchi hii inataka mipango ya kutengeneza ajira. Mimi ni kiongozi wa wafanyikazi hapa kwetu nchini Afrika na dunia mzima. Mtu yule ambaye anaweza kuleta uchumi wa kutengeneza ajira ya Kenya na utulivu katika nchi yetu, na asiibie mtu, ni mtu mmoja tu ambaye amebaki katika nchi hii. Yeye ni Raila Amolo Odinga. Yeye ni Raila Amolo Odinga. Mimi naambia nyinyi, msipige karata na maisha yenu na msicheze na hizo pesa nagawa, ni pesa zile alizoibia Wakenya, na alimuibia hata akamuibia President Uhuru Kenyatta. Watu wanasema walikosana na nini? Wewe utakaa na mwizi ndani ya nyumba mkae? Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru ninyi. Tarehe 9 mwezi wa 8, zimebaki siku chache, tumupigie kura mzee rais mpya, rais wa tano, Raila Amolo Odinga. Ana historia, ana nia, ana sababu na ana uwezo wa kugeuza nchi hii iwe kama zile nchi za Ulaya. Nawashukuru kwa kuja kwa wingi, na mimi ninajua na kwa hakika, na Mungu wangu ananiambia kwa hakika, tarehe hiyo, tarehe 9 mwezi wa 8, kesho jioni yake fungua TV yake. Mwisho, kama wewe una rafiki yako, na najua kuna hapa watu wa serikali na wengine, kama una rafiki yako katika eneo la Sugoi, Eldoret ama area ya Uasin Gishu mpaka kufika Kakamega, because Kakamega iko karibu na kule kunakoitwa Sugoi. Turbo ni mpaka ya Kakamega na Sugoi. Piga simu saa hii uambie watu wakate miti.